Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukikutana na changamoto za kuoa. Tumezoea mara nyingi tatizo hili kama liko kwa wanawake zaidi, lakini nataka ufahamu kwamba hata wanaume wamekuwa wakikutana na changamoto nyingi sana na kuwapelekea wengine kukaa miaka mingi sana bila kuwa na mwenzi wa maisha. Kwa hiyo kifungo cha kutokuoa katika maisha yako kinafunguka leo. Nilipokuwa katika maombi usiku wa kuamkia leo kama saa 8 hivi usiku, niliweza kupata maono ambayo pengine wewe ni mmojawapo katika watu wa namna hii. Niliona wanaume 6 ambao wameshindwa kuoa, ingawa maisha yao yalionekana wazi kwamba kiuchumi hawana changamoto, lakini walijikuta inakuwa ni vigumu kabisa kuoa. Wako watu wa namna hii ambao kila akichumbia uchumba unavunjika, kila akijaribu kufanya hivi inashindikana katika maisha yake, na amejipanga, pengine amejiandaa kabisa kimaisha. Na watu hawa wamefikia hatua ya kupewa majina. Niliona wakitajwa majina mabaya, wakipewa majina mabaya, majina ya kejeli, majina ya kudhihakiwa. Na nilipoona hivyo niliomba kwa ajili yao, na ninaamini nimeomba kwa ajili yako, lakini pamoja na hayo kuna mambo ya msingi bado unapaswa kuyafahamu katika maisha yako. Nataka nikupitishe kidogo kufahamu mambo yanayosababisha kifungo cha kutokuoa. Nini kinasababisha mtu awe kwenye kifungo ambacho inakuwa vigumu kabisa kuoa katika maisha yake, na mwingine anafika hata miaka mingi imesogea, kila akijaribu inashindikana. Ziko sababu nyingi, lakini ngoja nikushirikishe chache kwa siku hii ya leo. Sababu ya kwanza ni viapo na maagano yaliyofanywa na babu zako. Isaya 28:15 anasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikapo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Tunachokiona katika andiko hili ni kwamba kuna watu wamefanya agano na mauti, kuna watu wamepatana na kuzimu, kuna watu wanafanya maagano mbalimbali na shetani ambayo yanapelekea vizazi vinavyofuata kupata tabu kwa sababu hawajui nini kilifanyika katika kipindi hicho. Wanaweza kuwa hawakuwepo, hawajui nini kilifanyika, lakini wazee au mababu wanapokuwa kuna mambo wametamka, na mambo hayo yalikuwa yanafanyiwa matambiko mbalimbali, na ikafika mahali mtu hajui chochote, anashangaa kila anapojaribu anakwama. Ni kwa sababu ya vitu kama hivyo katika maisha vilivyotokea. Lakini tukisoma pia hata watu wa Mungu yaliwahi kutokea haya katika Yoshua 6:26. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye baada ya Yeriko kuanguka, ukuta ule kuanguka, alitamka maneno haya. Alisema mtu atakayeinuka akajaribu kujenga mji wa Yeriko, wakati anaweka msingi atafiliwa na mtoto wa kwanza, na wakati atakapojaribu kusimamisha malango atafiliwa na mtoto wake aliye mdogo. Kwa hiyo utaona kwamba maneno kama haya wakati mwingine unaweza kuwa wewe hukujua, hukuwepo, lakini yametamkwa maneno kama haya. Maneno kama haya usipoyafahamu kwamba sababu ni nini, bado unaweza ukapata matatizo pamoja na kwamba hukuwepo kipindi hicho. Na ndio maana katika Wafalme wa Kwanza 16:34 tunaona likitokea vile vile kama ambavyo mtumishi wa Mungu Yoshua alitamka. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alipotamka, mtu huyu yeye akaona tu pengine kwa nia njema ajenge Yeriko tena. Akaona huu ukuta kwa nini usijengwe, na akajikuta yakimkuta yale kwa sababu ya kile kilichotamkwa. Lakini wako watu walio pengine walimtahadharisha, na ndio maana wameandika hapo kwamba yakampata kama yale yale ambayo aliyatamka mtumishi wa Mungu Yoshua. Kwa hiyo usidharau maneno, maneno yana namna yake ya kufanyiwa kazi ili yafutike, lakini huwezi tu kuyapuuza na ukadhani kwamba uko salama. Kwa hiyo kama kuna maneno yaliyotamkwa, ni vizuri kuyafuatilia na kuchukua hatua stahiki za kuweza kukusaidia kuwa huru katika maisha yako. Lakini pia jambo la pili, maneno yaliyotamkwa au uliotamka ukiwa na mpenzi wako. Wakati mwingine tunapokuwa tuko pamoja na watu ni wachumba, ni rahisi kutamka maneno na kuapa viapo fulani na nadhiri fulani na ahadi fulani kwa mwenzako. Na mwingine anatamka kabisa, anasema mimi nisipokuoa wewe nisioe tena. Maneno kama hayo unapoyatamka yanaweza yakawa na nguvu ya kukuathiri katika maisha yako kama hukuyafuta na hukuwa na uwezo wa kuyafuta kwa damu ya Yesu. Mithali 6:2 anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo maneno haya ambayo tunatamka wakati mwingine, na ndio maana kuna watu wengine wamekuwa maskini kwa sababu kila mara anakiri udhaifu, kila mara anakiri kushindwa, kila mara anakiri kwamba mimi sitafanikiwa, sisi huku kwa wetu huko hivi. Kwa hiyo maneno kama yale yanasababisha shetani apate nguvu ya kukutesa. Kwa hiyo umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo kama kuna maneno ulitamka, jaribu kufuatilia. Inawezekana maneno yale uliyatamka na mkachanjiana, mkafanya kitu fulani, mkawa mna pete fulani, mkavikana pete ile, mkaitupa hata baharini, mkaitupa mahali fulani, mkaapizana. Maneno kama hayo yanaweza akasababisha ishindikane kabisa kwa sababu ulitamka mwenyewe ukiwa ni mtu mwenye akili timamu.
Lakini jambo jingine ni mahusiano na wanawake majini au mawakala wa shetani. Yeremia 4:30 anasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Unapojivika mavazi mekundu, unapojipamba kwa mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa hiyo unapoangalia maneno haya kwa haraka haraka, unaweza kuona yanahusu mwanamke, lakini hata wewe unaweza ukawa unajitahidi kwa kila namna na unashindwa. Kwa hiyo wako watu ambao umewahi kuwa na mahusiano nao, na watu hao mara nyingi wametumwa kwa kazi maalum. Wengine wanawasababisha watu wakose nguvu kabisa za kiume kwenye maisha yao, wengine wanasababisha watu wasizae watoto kabisa, wengine wanasababisha watu wasioe wala kuolewa kabisa. Kwa hiyo kama ulijikuta umekuwa na mahusiano na mwanamke jini au mwanamke ambaye ni wakala maalum wa shetani, hata ruhusu wewe uoe. Atahakikisha kwamba anakuharibu kabisa katika maisha yako, usiweze kutengeneza mahusiano yoyote na mtu mwingine ambaye Mungu amemkusudia katika maisha yako. Jambo jingine ni maagano kwa njia ya ndoto, tunaita mke wa kiroho. Yuda 1:8 anasema, kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kuna watu wananajisiwa, wanaharibiwa kwa njia ya ndoto. Ndoto ni kitu halisi kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaona ni ndoto tu za kupuuza, lakini unapoona unafanya tendo la ngono na mtu ambaye hata humfahamu au unamfahamu kwa njia ya ndoto, na mwingine anajinajisi, anajichafua kabisa, haya si maneno ya kupuuza. Unaingizwa kabisa kwenye maagano katika ulimwengu wa roho. Na inawezekana uwe tayari umeshaoa na wewe unaendelea kutafakari kwamba unataka uoe, lakini kimsingi umeshaoa. Na ndio maana watu hao wanakujia kila mara na unajikuta kuwa na mahusiano nayo ambayo huyataki, lakini huna mamlaka ya kujitoa katika maagano hayo. Kwa hiyo kama kuna ndoto za namna hiyo zinaweza zikavuruga kila aina ya uchumba unaojaribu kuanzisha, kila aina ya mahusiano unajaribu kuyaanzisha, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho wewe ni mume wa mtu fulani. Jambo jingine ni sadaka ulizolishwa na wapenzi wako. Neno la Mungu linasema Kutoka 34:13-15, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Kwa hiyo sadaka sio tu zile ambazo tumezoea tunazitoa kwenye nyumba zetu za ibada, lakini unaweza ukawa kuna mtu ametoa sadaka yake kwa shetani, ameapiza, ametamka maneno kwamba atakayeila hii basi huyu ni wa kwangu, huyu hataweza kutoka katika mtego huu. Kwa hiyo unapokuwa umelishwa na wapenzi wako kwamba wewe usitoke mikononi mwao, unaweza ushindwe kabisa. Na ndio maana kuna watu wakati mwingine wanaweza kukuona kwamba ni mtu unayesababisha mafanikio katika maisha yao, waamue kabisa kwamba wanakufunga usipate kazi nyingine yoyote, usiweze kutoka mikononi mwao, uwe tegemezi wao. Unawezekana umekula kitu fulani ambacho kitu hicho ulilishwa kwamba wewe usiwachane na mtu huyo. Unaposema nakuacha, sitaishi na wewe tena, natafuta mtu mwingine, basi unajikuta umeshaingia kwenye kitanzi ambacho huwezi kutoka. Lakini nataka nikutie moyo kwamba yako mengi zaidi ya hayo, hutadharauliwa tena. Isaya 62:4 anasema, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Nataka tu kukutia moyo kwamba pamoja na yote haya ambayo nimekushirikisha, yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa katika tatizo hilo. Yuko Mungu anaweza kukufungua, hasa ukimkimbilia, ukimuishia Mungu, ukaamua kabisa kwamba Mungu naomba unirehemu, ukatambua makosa yako na ukaomba msamaha kwa Mungu na ukakubali kwamba Mungu anaweza kukuponya na kukubadilisha. Hili linaweza kutokea kabisa katika maisha yako. Kwa nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya kubomoa madhabahu yoyote ambayo imeshikilia maisha yako na maisha ya mke wa ujana wako. Yuko mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, lakini shetani ameweza kukukamata kabisa ili kwamba usimfahamu na ili usikutane naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Mungu umenionyesha, watu hawa ambao umesema nami kwa ajili yao na nikaomba kwa ajili yao. Ninaomba tena sasa wakati wanapotazama video hii, kwa jina la Yesu Kristo, kifungo chochote ambacho ndugu huyu amefungwa cha aina yoyote, hata ambacho sijakitaja, katika jina la Yesu kimwachie. Madhabahu yoyote ambayo imemfunga na kumkamata maisha yake, hata anashindwa kutoka katika hali hiyo. Amejaribu kwa kila namna, ameshindwa, na watu wanamlaumu, watu wanamtamkia maneno mengi wakidhani anafanya makusudi. Katika jina la Yesu Kristo afunguke sasa. Funguka sasa, na Mungu akufungue macho yako, ukutane na yule ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen.